Tutamshughulikia vizuri zaidi kwa mujibu wa sheria za nchi yetu.
Kama alivyosema kamanda.
Ya pia hilo nalo ni hatua mojawapo, naamini baada ya majumuisho katika ngazi hii ya wilaya, baadaye itaenda kwenye ngazi ya Tume ya Taifa ya hapa Zanzibar kwa kutoa matokeo ya urais. Kwa hiyo mimi bado niendelee kuwahakikishia wananchi kwamba usalama utakuwepo na sisi tumejipanga, na wale waliozoea aidha kwa kufikiria kwamba wanaweza wakafanya vurugu katika hatua hiyo ya utoaji wa matokeo ya urais, aidha kwa kutokukubaliana na maamuzi yatakuwa yametolewa, mimi niwaonye tu kwamba wasithubutu wala wasijaribu hivyo, kwa sababu sisi kwanza tumejipanga vizuri na tutawashughulikia. Hawana jeuri hiyo ya kufanya hivyo, na atakayejaribu basi atakiona ambacho kitampata, kwa sababu sheria zipo na taratibu zipo. Kwa yule ambaye hataridhika na maamuzi, taratibu za kisheria zipo za kuweza kushughulikia lile ambalo hajaridhika nalo, lakini asije akafikiri kwamba akatumia njia ya kufanya vurugu au ya kuhamasisha vurugu.